Oktoba 15, 2020, huu ni usiku pekee ulioanzisha stress na mifarakano ndani ya studio za Pluto Republic, na hii ni mara baada ya watu wasiojulikana kuvamia studio hizo na kufanya uharibifu mkubwa. Takriban biti 215 zilipotea, alithibitisha mwenyewe Estukizi ambaye ni mmiliki wa studio hizo. Kuna stori nyingi sana ambazo zimejificha juu ya maproducer wengi ambao wanajihusisha na masuala mazima ya muziki. Leo nipo na producer Bobo. Huyu ni mtaalamu wa kutengeneza beat, lakini pia amehusika kwenye baadhi ya nyimbo za mtaalamu Young Lunya kutengeneza beat hizo. Session 2, Session 5 ambaye ameutoa juzi hivi Young Lunya ambaye amehusika kwenye ngoma hiyo, nipo naye hapa producer Bobo. Kuna mengi sana ya kuwafahamu, changamoto gani ambazo wanapitia. Kuna story juu ya Young Lunya na Young Killer, yeye kama producer ambaye ametengeneza Session 5, kuna kipi ambacho kilikuwepo nyuma ambacho tukifahamu. Naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, aliye nyuma kamera anaitwa Bruno. Tupo hapa tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni wambo wanahusika na masuala mazima ya kuuza movie pamoja na series kali. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sita washukuru Silent Ocean. Hawa ni wamba, simba wa bahari huyo anahusika na masuala mazima ya usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya Tanzania, China, Uturuki, Dubai, Marekani. K4S Security, mabingwa wa ulinzi, watafute hawa kwa ajili ya kupata ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi katika shughuli yako yoyote. Bobo nipo naye hapa. Inakuwaje Bobo?
Kama kaa naje fresh.
Nyama. Nimeanza kumwambia mtazamaji ya kwamba maproducer kuna mengi sana mnapitia. Hiyo Oktoba 15, 2020, huu ni usiku ambao Estukizi alivamiwa. Mambo mengi sana anawakuta watu hawafahamu hapa. Pengine labda kwa kuanza na tuanze changamoto moja tu ndogo ambayo labda ishawahi kukuta wewe kama producer kupitia kazi yako hii ya muziki.
Kitu ambacho siwezi kusahau, kuna mtu aliondoka na hard drive yangu ambayo ina project zote.
Hadiski unarudisha nyuma hiyo.
Yeah, kuna project nyingi zilipotea, kwa hiyo nilishindwa kuzitambua moja kwa moja, kwa hiyo ilibidi sasa tuanze kurudia project muhimu ambazo zilikuwa nakaribia kutoka kwa muda huo.
Pengine kwa mtazamaji ambaye anakufahamu, akufahamu na anayekufahamu hapa, nimemwambia umetengeneza beat ya Young Lunya session 2, session 3 umeniambia na 5 pia. Matarajio ya Young Lunya kuna hizi session ni lini? Yaani zitaisha lini? Amekuwa labda akikudokezea kuhusu swala hilo kwamba mimi bwana nafanya hivi lakini ikishafika hapa ni mwisho.
Hamna, ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikianzisha, ilikuwa ni idea yake yeye mwenyewe alianza kufanya na Pomeka. Kwa hiyo alipokuja akanicheki mimi kwamba nataka tufanye kitu fulani hivi na hivi. Yeye ni amesema kwamba ni kitu ambacho atafanya mpaka atahisi kwamba sasa hivi sio tena kurap na vitu kama hivyo. Kwa anaweza ikafika hata 100 ngapi, ni yeye mwenyewe anajua ataishia namba ngapi. Mara kwanza yeye alinicheki kwa sababu si ni family. Kwa hiyo alinicheki, aliniambia kwamba anataka afanye session 6, session 5. Kwa hiyo aliniambia atakuja studio, akaja studio tukafanya, ila tukupata content ambayo alikuwa anaitafuta. Kwa hiyo ilibidi nimtumie beat akiwa yupo kwake. Kwa hiyo alianza kurekodi akiwa yupo kwake, akanitumia wimbo kwamba bwana, hii unaionaje? Nikamwambia hii noma sana. Kwa sababu alipenda hiyo beat, akasema noma hii inaua hivi na hivi. Kwa hiyo baadaye akaja akanitumia wimbo ambao ushakamilika kabisa. Ya, kwa hiyo nikamwambia ni kitu kizuri, ila mimi sikujua ni kitu gani ambacho anazungumzia na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia tu kama ni mziki, ya anafanya kwa ajili ya mashabiki zake na anaonesha uwezo wake ukoje. Ya.
Story ni nyingi mtaani kwamba Young Lunya baada ya kuachia hii ya session 5 ni kwamba amemdiss sana Young Killer, ndio maana Young Killer akaamua kuachia session 6. Pengine wewe kama producer ambaye umehusika kwenye beat hii, baada ya kusikia mistari ile uliona hilo swala au baada ya kuona mitandaoni ukajua kwamba kumbe Young Lunya alikuwa anamaanisha hivi kwenda kwa Young Killer?
Mimi sikujua chochote, mimi nimekuja kuona hivyo vitu baada ya wimbo kutoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia kwamba ni kama art tu, mziki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sikujua kwamba kitu gani kinazungumziwa, kwa sababu hajasema kwamba hajaongea kitu direct kwamba amesema kwamba amemtaja mtu fulani kwenye hiyo kazi yake. So sikujua ilikuwaje kwaje vitu kama hivyo, kwa sababu je, wasanii wa hip hop wana jinsi yao ya kuwasilisha mawazo yao kwa watu wengine na hisia zao pia.
Content.
Kwa hiyo mimi sikujua anamzungumzia nani. Yeah.
Lakini baada ya kuona kwako ikaja picha gani mtandaoni huko?
Mimi niliona ni kitu kizuri kwa sababu mziki kama mziki unahitaji vitu hivyo, especially kwenye game ya hip hop. Vitu hivyo ni muhimu, vinachangamsha industry na vitu hivyo. Yeah.
Inakuumiza kiasi gani kuona baada ya Young Lunya kuachia session 5, Killer akaachia session 6 ambayo ilikuwa na maneno mengi sana, alafu session 6 ikaenda kukaa trending, ngoma ambayo umetengeneza yeye Young Lunya 5 ikawa iko chini pale. Pengine ilikuumiza kiasi gani kuona baada ya trending ya Young Killer nakaa juu, Ambao beat kuhusika wewe, ilikuumiza vipi?
Mimi haikuniumiza chochote kwa sababu ukizungumzia mziki hamna mziki mbaya, unajua. Kwa watu wanapenda kusikiza kitu ambacho wanapenda kusikiliza. Huwezi kumwambia kwamba hiki ni kitu sahihi, hiki sio kitu sahihi. So yeye ana mashabiki zake na pia YL pia ana mashabiki zake. Kwa mashabiki zake labda yeye wenyewe walimiss hiki kwa upande wa kwa ukubwa zaidi, kwa ndio maana walifurahia iko kitu wakaenda kwa wingi kusikiliza huo muziki. Yeah.
Hii inaweza ikawa ndo mwanzo kabla umeanza, pengine ushauri wako labda kwa Young Lunya akija akitaka bwana, mimi nataka sasa nitengeneze session 6 kama ambavyo amesema mwenyewe session 6 anaifahamu nyingine ambayo imetoka, utamshauri nini kutokana na hichi ambacho kinaendelea?
Mi sina cha kumshauri, ila kitu ambacho mimi na yeye tunaongea sana ni kitu ambacho inabidi tu inspire vizazi vingine ambavyo vinakuja nyuma kupitia kitu ambacho tunafanya. Yeah, hivyo. Lakini siwezi kusema kwamba ni mshauri kwamba hivi na hivi itakuwa naingilia hisia zake. Najua sio kitu kizuri sana kuingia kwenye hisia za mtu muda mwingine.
Sure.
Yeah.
Mara nyingi LY kama ambavyo umemtaja wewe, YL akijaga studio anakuwaga ni mtu wa namna gani? Feeling zake kwenye kuandika ngoma huwaga ni zipi? Anakushirikisha, akikaa chini akichora anakuwa ameshaandaa, unakuwa anapotoka ipoje?
Ni mtu ambaye ana experience na kitu ambacho anafanya. Kwa mimi na yeye tukiwa studio ni vibes, vitu kama hivyo. Kwa achukui muda mwingi sana kutengeneza ngoma kwa sababu ana experience ya hiko kitu kwa muda mrefu, ameanza kufanya kitu muda mrefu. Kwa hiyo yuko hivyo, yani ni vibes, yani hamna bad energy, vitu kama hivyo. Yeah.
Game hip hop inanoga sana pale ambapo tunasikia huku purukushani, huku purukushani, huku purukushani. Kwa upande wako wewe unatamani kuona kitu gani kiongezwe juu ya haya ambayo yanaendelea kama producer? Game ya hip hop, Young Killer, Young Lunya wanatambiana juu ya haya ambayo yanaendelea huko session 5, session 6. Wewe kama producer umesema kwamba ni vizuri kwa sababu inachangamsha game. Kingine kipi ambacho unataka kiongezwe kutokana na haya ambayo yanaendelea?
Kingine kitu ambacho natamani kifanyike kwenye industry ya Bongo Flava, especially kwenye, sizungumzii tu hip hop, nazungumzia tu muziki in general. Yani watu inabidi tuwe wabunifu sana, tu wasanii, producers, directors, unajua actor, si actress, yani inabidi wawe wabunifu kwenye craft zao, unajua sababu watu wanafanya vitu vikubwa sana. Tukiangalia nje ya game ya Bongo Flava, watu wa West labda South na sehemu nyingine za dunia, ukiangalia wanafanya vitu vikubwa sana tofauti na sisi. Sizungumzii kwamba ni wote, asilimia kubwa yani wanachukulia vitu poa. Kwa hiyo sasa inabidi watu wawe serious na kitu ambacho wanafanya.
Producer siku hizi anajiingiza sana kwenye muziki. Tumeona Genius Genie ameachia ngoma na Jay Melody. Stukizi pia amefanya Gibela na Chinokiri. Wewe kama Bobo umeshawahi kufikiria kufanya ngoma?
Naweza kuimba
Unaimba.
ila sijachukulia serious sana kwenye swala la kufanya kuimba kama msanii, kwamba niwe kabisa official kwamba msanii, kwamba nataka niwe nafanya project zangu mwenyewe. Nakumbuka mwaka jana kama sikosei nilitoa EP yangu ambayo nilikuwa nimefanya na Mado na Salmin Swags. Yeah.
Kina OMG ya.
Yeah, vitu kama hivyo.
Umesema unafanya kazi na Conboi pia. Imekuwa ni kawaida kuona Conboi ana rap sana Kiingereza. Yaani sasa hivi Conboi anakwambia Young Lunya mwenyewe alisha kusema kwamba kwenye Kiswahili niacheni huko, lakini Kiingereza fuate Con. Kuna za Kiingereza au ngoma za Kiingereza ambazo Conboi waga anakushirikisha wewe. Pia kuna ugumu kiasi gani kufanya kazi na Conboi?
Hamna ugumu wowote. Watu kuna kitu hawakijui. Najua game inabidi iende international. Najua watu washafanya sana vitu local, so kama wanataka mziki ukue, wapate recognition na nje ya nchi na watu tofauti tofauti, inabidi wafanye game iende international. Yeah, kwa sasa unaweza ukawa upo na upeo huo kwenye kitu ambacho unafanya, ila watu ambao wamekuzunguka bado hawapo kwenye hiyo level ya ambayo wewe uko. Ndio kitu ambacho watu wengi tunashindwa kukionyesha kwenye jamii au kwenye industry, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya vitu vya kawaida. Kwa so inabidi watokee watu wengi ambao wanafanya muziki wa international ili industry ikue pia. Kwa hiyo hamna ugumu wote ambao unakuwa mimi nikifanya na kazi labda na Conboi au na Salmini au na Lunya, kwa sababu napenda kitu ambacho wanafanya. Yeah.
Msanii gani unatamani kufanya naye kazi TZ hapa?
Sijawahi kutamani kufanya kazi na msanii yoyote, ila mimi napenda Kufanya kazi na msanii ambaye anajua kitu gani ambacho anafanya. Yeah, especially kwa sababu mwisho wa siku nataka tufanye kitu kizuri. Hivyo mimi napenda kutengeneza muziki mzuri. Yeah, sitamani kwamba nifanye kazi na mtu fulani kwamba ndo ngoma itakuwa kali sana, hapana. Yaani mwisho wa siku inabidi tufanye kitu kizuri. Yeah.
Siku hizi kumekuwa na ile kwamba producer ni mwingine, anaye mix ni mwingine. Wewe mixing waga na kutengenezea nani? Ushawahi kutamani labda nani pia afanye mixing kwenye ngoma? Wewe ni shabiki wa timu gani Bobo?
Mi sishabiki sana mpira ila napenda watu wanachofanya kwenye mpira kama timu ya Simba na Yanga ni timu kubwa sana nchini kwetu hapa. Kwa hiyo napenda wanavyofanya. Kama mwaka jana kama sikosei, mwaka huu Yanga wamefanya vitu vikubwa sana kwenye mpira Tanzania.
Wameenda finali CAF Confederation.
Yeah, so ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wanaonyesha kwamba wako serious kwenye kitu ambacho wanafanya.
Mara kadhaa wasanii wamekuwa wakihusika kwenye siku ya mwananchi, siku ya kilele cha mwananchi. Mwaka huu inafanyika tarehe 22 pale katika Mkapa Stadium, si ndio? Pengine matarajio yako kwa wasanii baada ya wewe kuona wanahusika kwenye siku za mwananchi kama hivi ni yapi? Kipi ambacho unaona kwa wasanii ni kwamba sasa hivi mpira unanyanyua wasanii au ipoje?
Wasanii ni moja ya watu ambao wanatumika kwenye vitu vingi, sio tu kwenye mpira, kwa sababu wasanii ni watu ambao wanahusishwa sana na jamii. Kwa hiyo kwa sehemu ya burudani ya hivyo vitu wanavutia watu wengi kwenda kuangalia hiko kitu. Kwa hiyo lazima watumie hivyo wasanii ili wapate numbers nyingi kama mashabiki na hata wateja pia kununua jezi, vitu kama hivyo ya.
Umesikia usajili wa Yanga?
Sijasikia sana kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo sifuatilii sana mambo ya
Na nani umemsikia?
Kuna kitu nimeona juzi kuhusu mchezaji wa zamani wa kuanzia Simba, sio anaitwa Mkude, sio nimesikia ameenda Yanga.
Jonas Mkude.
So nimeona imetrend sana hivyo vitu, kitu kama hicho.
Lakini pia Simba wanatambulisha jezi yao kwenye mlima Kilimanjaro. Sio kitu kidogo hicho bwana. Wewe ukisikia maekaeka za mpira mara huku huku huku, waga unafikiriaga nini? Sio mtu ambaye unashabikia sana mpira, lakini kwa upande wako wewe waga kinakuvutia kitu gani ukisikia vitu kama hivyo?
Unajua vitu vinabidi vifanyike kwa ukubwa, kwa ya na utofauti mkubwa kama hivyo.
Tofauti.
Kwa hiyo kama Simba wanaenda kuzindua jezi kwenye mlima mrefu Afrika, ni kitu kizuri pia. Kwa mimi naichukulia kama ni sehemu ya kupromote team na jezi, vitu kama hivyo, wapate fans wapya, ya vitu kama hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru Bobo.
Bwana, shukran sana, shukran sana kwa time yako. Karibu sana.
Mtu anakupataje kupitia mtandao wa kijamii?
Okay, natumia Instagram kama Bobo Made It, Bobo Made It underscore.
Bobo Made It underscore.
Yeah.
Bwana, anaitwa Bobo kama ambavyo msikia, ni producer ambaye ameshiriki kwenye ngoma kadhaa za Young Lunya, session 2, session 3, session 5 kama ambavyo amesema hapa. Mambo ya kuhusiana na Young Killer, Young Lunya pia ameongea hapo kwa yeye kile ambacho anakifahamu. Aliye nyuma ya kamera anaitwa Bruno, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Taarifa ambayo nikupe ni kwamba sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series, wanahusika na masuala mazima ya kuuza movie kali pamoja na series kali. Movie zote za mwaka 2023 zinapatikana pale Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia Mwamba na Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, Silent Ocean anapatikana pia. Mtafute huyu kutoka China, Dubai, Uturuki. Ulizia sehemu ambayo unahitaji kutufuata mizigo yako ili ifike Tanzania hapa kwa gharama nafuu, lakini pia kwa ubora mzuri sana. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi. Ukiwa na shughuli yako, ukiwa unahitaji ulinzi binafsi, watafute K4S Security kwa ajili ya kupata ulinzi bora na kwa gharama nafuu. Aliye nyuma ya kamera ni Bruno, nakwambia hivi, baada ya kuzungumza michezo muda mrefu, pia tunazungumza na burudani. Karibu.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana.
K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.